Bismillahi rahmani rahim. Amani zake Rahmani, upole wake Manani na ulinzi wake Kahari ziwamiminikie ndugu zangu katika imani. Ndugu zangu katika imani, leo nimekuja na mada inayosema vipi tutajikomboa sisi vijana katika wimbi la tabia mbaya. Katika zama hizi vijana sisi ndo tumekuwa tunaongoza kwa tabia mbaya. Tabia ya uvutaji wa unga ni sisi vijana. Tabia ya zinaa ni sisi vijana. Tabia ya wizi ni sisi vijana. Tabia ya kusema uongo ni sisi vijana. Tabia ya uququl walidain, yani kuwakera wazazi wawili, ni sisi vijana. Sasa vipi sisi vijana tutaweza kujikwamua katika wimbi hili la tabia mbaya? Nikapata majibu baada ya kushare na wenzangu mawazo kuwa cha kwanza kabisa ni tarbia, yani malezi. Wazazi wanachangia kijana katika makuzi yake, vipi atakuwa na tabia njema au hatakuwa na tabia njema. Ikiwa katika malezi ya wazazi watazingatia tarbiyatul islamia, yani malezi yanayoendana, malezi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyafundisha vipi tuwalee watoto, basi huyo kijana akija akakuwa mkubwa, basi tabia zake zitakuwa ni safi kabisa. Kwa hiyo cha kwanza ni malezi. Malezi tuyafanye yawe mazuri, malezi ambayo yanaendana na sunna pamoja na Qur'ani. Mfano mzuri, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, wafundisheni watoto wenu sala wanapofikia miaka 7. Kwa hiyo mtoto mdogo unapomfundisha kitu, hata akija kawa mtu mzima, basi kile kitu tayari kitakuwa kimejengeka katika akili yake na itakuwa ni strong katika akili yake na hatoacha. Kwa hiyo jambo la mwanzo ni malezi. Mimi nimeanza. Nakupa fursa hii ndugu yangu katika imani kupitia Faidika na Mawaidha, changia mada vipi vijana tutaweza kujikwamua katika wimbi la tabia mbaya. Mimi nimeanza na malezi, wewe fuatia ili tupate kufaidika vijana. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Faidika na Mawaidha, mkono kwa mkono hadi peponi.